Kwa namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, binafsi wewe uliridhishwa na suluhu ambayo mliipata katika dimba lile la National Tripoli pale?
Yani of how to play. Umeelewa eh? International games. Unapocheza game ya away, sawa, unapotoka sare tayari una mafanikio makubwa. Alafu sare yenyewe umetoka na nani? Inawezekana kwa wewe umeshinda. Sawa, kuna timu hapa imeshinda, lakini umeshinda umemfunga nani? Alafu huyu Simba yetu imetoa sare, imetoa sare na nani? Mimi Simba angetoa sare na kale katimu kalikocheza na wale jamaa wa kijani na njano, Simba ningeilaumu. Saizi ningekuwa mtu wa majuto sana, nisingekuwa na furaha. Lakini kwa sababu ametoa sare na timu kubwa yenye wachezaji wakubwa. Leo nazungumzia yule winga wa kushoto ambaye alikuwa anatembea kushoto na kulia, yule alikuwa Wydad Casablanca. Amecheza fainali. Umeelewa? Hebu angalia mchezaji ameletwa pale, amerudi kwa mkopo. Alikuwa mchezaji wao zamani, wamemuuza Wydad lakini wamemrudisha.
Alikuwa Esperance de Tunis kama sikosei.
Umeelewa eh? Lakini muangalie yule mchezaji amecheza fainali ya klabu bingwa lakini amerudishwa pale. Umeelewa? Na unaweza karudishiwa. Umeelewa? Unapomzungumzia Mabululu ni mchezaji ambaye alihitajika na vilabu hivi vyote vya Tanzania hapa vikubwa. Lakini gharama yake ni bilioni 2, imeshindikana kumchukua. Wydad wenyewe walimtaka, wameshindwa kumchukua. Jamaa wamegoma kumuuza. Walikuwa na jambo lao msimu huu kuelekea mashindano ya kimataifa. Ila bahati mbaya wamekutanishwa na Simba. Sasa wewe kama ni kijiswala kidogo dogo hapo unakutanishwa na Simba lazima uliwe. Lakini lengo lao mwaka huu kuna jambo lao, ndio maana wamezuia wachezaji wao wote na wamefanya sajili bora. Na wamejiimarisha ili wafanye jambo kubwa msimu huu. Lakini ndio bahati mbaya wamekuja kukutana na mnyama. Umeelewa bwana?
Mnyama chini ya Fadlu Davids.
Yeah, kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kitaswira kwamba Simba imepata sare ugenini, tena sare yenye maana kubwa kuliko yule aliyopata matokeo ya pointi 3 ugenini. Lakini ulicheza na timu gani? Unacheza na timu no shoot on target, no attempt. Lakini Simba Kamara amefanya saving 4 za hatari mpaka amekuwa man of the match wa ile mechi. Si umeelewa? Watu wamecheza kiwango cha hali ya juu. Simba inakaba kwa wakati, inachezea mpira kwa wakati na inafanya nini? Inashambulia kwa wakati. Na wametumia mifumo yote, wametumia pasi ndefu, wametumia pasi fupi. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu ana mbinu. Mbaya zaidi mwalimu alivyoona dakika 15 za mwisho, ameenda kuingiza watu wa kwenda kuongeza nguvu ya ukabaji. Akacheza na back 3.
Naweka container sio basi.
Lakini kuna timu inacheza na back 3 hata ikicheza na nani, na timu ndogo ndogo za ligi hapa ndani inacheza na back 3. Mfano timu kama Kagera, unacheza na Kagera watoto wadogo wale, unaenda kuwekea back 3 ya nini? Simba mechi kubwa inacheza na mabeki wawili. Kwa sababu gani? Anawaamini mabeki wake, anaamini kipa wake, anaamini mafurubeki wake wa kulia na wa kushoto. Na anaamini kiungo tuliokuwa naye sasa hivi ni kiungo mkabaji asilia. Wote wawili, akitoka huyu anaingia huyu. Wewe nenda kacheza dakika 60, huyu anakuja kumalizia 30, Augustine Okejepha. Na anakupa kitu kile kile katika ukabaji. Kwa hiyo sisi tuna CEO, yani tuna CEO bora. CEO maana yake ni mchezaji namba 6. Yani pure defensive midfielder, huyu ndio CEO wa timu. Pure. Na ndio maana hatuchezi na back 3, tunacheza na nini? Lakini baada ya Mwamba kutoka, baada ya kuchoka, tayari akaingizwa beki mmoja kwenda kudhibiti yale mashambulizi yaliokuwa yanaelekea upande wa Simba, especially dakika za 20, kwa sababu wale wana tabia kufanya fanya hujuma, watupoa penalti au nini au nini. Lakini umeona kazi aliyofanya Che Malone Fondoh, angalia kazi aliyofanya Abubakar Hamza. Na wewe ulikuwa shahidi, nilikuwa nawaambia Abubakar Hamza yule jina ni Mtanzania, lakini kitu anachokupa yule ni professional back. Ametolewa Super Sport. Ndio maana nikwambia tumheshimu bosi wetu. Tunaenda kuvunja mkataba Super Sport South Africa, ligi namba 3 barani Afrika. Tunaenda kumchukua beki. Wewe unafikiri jambo la mchezo mchezo?
Chamou anajiuliza maswali.
Umeelewa? Chamou mpaka sasa hivi haelewi. Umeelewa? Haelewi. Umeelewa? Yaani mpaka sasa hivi Chamou haelewi. Yaani beki bora wa ligi ya Ivory Coast anawekwa benchi na nani? Na beki Mtanzania. Tena na miaka 20 ngapi? 23. Sijui umeelewa? Kwa hiyo lazima uangalie taswira ya mechi. Umeshinda, umeshinda na nani? Huyu ametoa sare, ametoa sare na nani? Si umeelewa? Tumetoa sare na timu ambayo imecheza nusu fainali msimu wa 2022. Imecheza robo fainali msimu wa 10, msimu wa 2018. Si umeelewa? Kwa hiyo tumecheza na timu kubwa kwenye kombe la shirikisho. Ndio mashindano yake haya.
Huwa atolewagi mara nyingi kwenye preliminary au nini hatua ya kwanza. Huwa mara nyingi lazima aingie makundi, lakini msimu huu kapata bahati mbaya anakutana na Simba.
Tana na Simba.
Lakini wewe umecheza na timu gani? Timu uliocheza nayo ina historia gani? Haijawahi hata kuingia hata makundi hata mara hii. Hiyo klabu bingwa yenyewe kucheza imecheza mara mbili tu. Yaani ile kuingia tu preliminary stage ni mara mbili. Zote wanatolewa preliminary stage. Kwa hiyo huyu ana haki wewe kwenda kupata matokeo kule.
Jana mchezaji wa kamati umemuona?
Unajua kachekesha sana msemaji wangu. Anakuambia tulikuwa na mchezaji wa ndondo Kagoma. Kagoma alikuwa anacheza ndondo. Lakini ndondo yake mechi moja ni milioni ngapi? Milioni 15. Mechi ya pili akija kucheza milioni 15. Kwa hiyo mechi mbili atacheza kwa milioni 30. Sasa wewe iweje utoe milioni 30 umtake umsajili kwa miaka mitatu? Yaani mechi moja na yani first leg na second leg anachukua milioni 30.
Ndoto hiyo.
Hiyo ndondo cup. Alafu wewe utoe milioni 30 umchukue mtu kwa miaka mitatu. Sasa akikaa Simba akicheza msimu mmoja tu atapata shilingi ngapi? Kwa Kagoma sio mchezaji wa milioni 30, ndio tafsiri yake.
Wewe jana ulitarajia kumuona akianza kwanza ticha? Namna ambavyo Simba hii.
Ameni, mimi nilitarajia yule mtoto, yani katika madefensive midfielder wa Tanzania yule ni namba 1. Umeelewa? Kagoma sio mchezo ujue. Yaani unapotaja ma defensive midfielder watatu wa ligi ya Tanzania lazima umtaje Kagoma yumo.
Timu hata na kikosi namba C apati namba.
Nani?
Au mtani.
Sasa kama wewe umemsajili Aziz Andambwile ndugu yangu. Kwani Andambwile na Kagoma si walikuwa timu moja? Alikuwa anamweka benchi Aziz Andambwile nani? Si Kagoma?
Kocha.
Au mwisho wa siku unamsajili Andambwile unamshindwa Kagoma. Zile zinaitwa hata Sungula. Sungula alizitaka ndizi, alizirukia, alivyoona kazikosa tu. Anakwambia ndizi hizi mbichi sina shida nazo. Kondo sawa na hawa jamaa. Kwa ile inaitwa sizitiki mbichi hizi. Sizitaki mbichi hizi. Ndio ile. Lakini Kagoma yani angeenda kufanya, angeenda kumchallenge Khalid Aucho.
Bana, tumezungumza sana huko nyuma kuhusiana na fundi ama afisa mipango wa Simba, kocha mpira Fadlu Davids. Bana, kwa hivi ambavyo Simba inaendelea kucheza, unamuonaje?
Kwanza ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi. Umeelewa eh? Mwalimu ambaye ana mbinu nyingi. Ameshakaa Wydad Casablanca, ameshakaa Raja Casablanca, ameshakaa Orlando Pirates, na Super Sport ameshafundisha. Umeelewa? Kwa ana experience kubwa sana. Na hata ile finali ana medali ujue kavaa. Umeelewa? Finali Orlando Pirates wakati wanacheza na RS Berkane. Fadlu Davids ni mwalimu yupo ndani ya nini?
Benchi la
Benchi la ufundi la nani? La Orlando Pirates. Si umeelewa? Alafu vile vile wakati wa nani Raja Casablanca anakuja kumfunga Simba hapa goli 3-0. Yeye yupo kama mwalimu msaidizi. Kwa ana experience kubwa sana, walienda mpaka robo finali. Ana experience kubwa sana na ameshakaa na walimu wakubwa. Alafu ni bado mwalimu kijana, mwalimu mdogo. Sio unatuletea walimu wazee washajichokea, mwalimu ana miaka 60. Hata ambiwa sasa hivi hebu onyesha mwalimu kwa mfano. Fadlu Davids umeona ile clip yake anafunga faulo, zile faulo alizopiga Jincha zao zile kevu zote anafundisha yeye. Na anafundisha kwa vitendo anafanya. Sio unamwambia mchezaji piga ule mpira ukunje hivi, unakunja mkono. Kunja mguu upige mpira. Ndio tunachokitaka sisi. Si umeelewa? Yaani onyesha kwa vitendo. Ndio Fadlu Davids. Umri miaka 42 43. Msaidizi wake miaka 40. Mwalimu wa makipa miaka 39. Mwalimu wa fiziki miaka 40. Yaani benchi la ufundi lenye vijana. Na ndio maana wametaka wachezaji vijana.
wachezaji.
Bosi kijana, kwa hiyo timu inaendeshwa kijana vijana. Watu muda wote ile kasi ya jana wangekuwa ile timu ya timu fulani ya kijani na njano ile. Timu X. Wangekula chuma hizi. Mimi mtu wa mpira, mimi naujua mpira. Umeelewa? Ndio maana niliwaambia angalia kwenye Instagram yangu. Mimi nilitengeneza mkeka. Umeelewa? Yanga anashinda goli hili. Ana wao wenyewe walikuwa wanajua anashinda goli 5 si ngapi. Umeelewa? Lakini niliwaambia anashinda goli hili kutokana na aina ya timu wanaoenda kucheza nayo, ni timu ambayo ina possess. Yanga ikicheza na timu ambayo ina possess, hawana uwezo wa kufanya nini? Kutumia mipira mirefu. Uwezo wao sasa hivi hawana. Natural wings hawana. Yaani kama Joshua Mutale vile anavyotembea, au kama Kibenga au kama Karabaka anavyotembea.
Umalize vibendera. Yanga hawana sasa hivi hao watu. Hao watu wako Simba. Alafu angalia kuna Chasambi hajacheza. Yaani mwalimu jana ameficha makosa. Si umeona Muta nani Joshua Mukwala. Mukwala akafanya nini? Ametulia. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwa nini amtoe Ateba amuingize nini? Valentino Mashaka. Hapana, huwezi ukatoa silaha zako zote. Unaonyeshwa silaha chache. Ndio maana Chasambi hakucheza. Yule mtoto hakucheza, Kibu kaingia dakika 10, wale wanakuja kuimaliza shughuli hapo. Kwa wale wanakuja kukutana na ugeni mwingine, ugeni mpya. Double striker. Hapa Mukwala, hapa ndani ya Ateba.
Hayo.
Kwa hiyo huwezi ukaonyesha mifumo yote. Ndio maana wameonyeshwa kidogo tu. Alafu mpira watu wameambiwa chezeni chini. Jincha zao usiende kuonyesha kuumiza, rudi wapi? Rudi chini. Alafu refari washukuru Mungu alikuwa wa kwao, ingawa hawa kijani na njano wanakuambia refa aliwapendelea nani Simba. Yaani wanaangalia ile penalty, yaani sijui hawajui mpira. Shema Shondo amecheza mpira, akugusa mguu. Mguu wa yule jamaa uangalie. Ulikuwa umerudi nyuma. Shema Shondo akaupitisha mguu akaugonga mpira, na ndio maana mpira ukachange direction, ulikuwa unaenda hivi ukaenda kona. Nani aliugonga ule mpira? Ni Shema Shondo, beki mwenye akili nyingi. Sio wale mabeki matakolingi ya ajabu ajabu. Inapigwa tackling, watu wanagusa mpira wanakuacha. Lakini refa aliwapendelea wale jamaa. Kuna moja nani Kibu Denis ilipigwa ndefu. Umeelewa na nani na Okajefa. Yule jamaa, yule beki wao akautuliza ule mpira, akataka kumzunguka Kibu. Umeelewa eh? Kibu akamkwepa, akaja akaanguka. Alivyoanguka yule jamaa akajifanya kaumia. Jincha Zau akauchukua ule mpira akaurusha akamtambuka. Akamnyoshea mguu. Eti mtu kaumizwa afu amnyoshea mguu. Jincha Zau akauluka, alivyouluka anaenda kuonana na kipa. Refa anakuambia faul, lakini ile ilikuwa Jincha Zau anaenda kufanya yake. Umeelewa? Kwa hiyo mwaka huu tuna kikosi bora. Simba msimu huu hatuna cha kupoteza. Wale wanaosubiri muungano nishawaambia muungano ulishapita 1964 muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Simba hakuna muungano. Umeelewa? Ile ndo Simba sasa.
Bana ticha, kwa kumalizia, yamezungumzwa mengi sana, wachezaji, sifa zao, benchi la ufundi, lakini nataka kusikia kutoka kwako neno kwa viongozi na kamati ya usajili msimu huu.
Yaani viongozi wametufa, si unaona nimetulia. Mimi situliagi ujue kama Simba yangu hajatulia mimi situlii. Yaani ndo nilivyo. Umeelewa? Mimi niko tayari nifanywe chochote, nipelekwe jela, si nipelekwe wapi kwa sababu ya Simba. Ukimwona JB ametulia, ujue goma limefanya nini? Umeelewa? Kelele alizokuwa anapiga JB, wachezaji mnaotuletea mbona hawaendani na hadhi ya Simba? Wachezaji wazee. Si uone uongozi uliokuwa imara, uongozi uliokuwa na uweredi, wenye transparent and accountability, good forecasting. Umeelewa? Mtu wa Yanga anaweza kaongea vitu hivi. Good coordination, good planning. Umeplani timu yake msimu huu tunaenda hivi. Imeleta wachezaji wenye umri mdogo kutokana na mahitaji ya mwalimu. Mwalimu akasema hapa striker huyu Fred anitoshi, watu wakamwambia tulia. Pochi la boss hata robo haijaguswa. Unataka mchezaji wapi? Kawaelekeza nendeni sehemu moja, kuna mtu anaitwa Ateba. Bosi anaenda anabeba mchezaji analeta. Na Ateba ndio lile umefanya nini? Umeliona. Kwa hiyo mimi sina shaka na uongozi, sina shaka na bosi, sina shaka na benchi la ufundi la Simba.
Kamati ya usajili imefanya.
Kamati ya usajili imefanya yake. Magoli hajawahi kutuangusha. Umeelewa? Kamati ya usajili ya Simba ile ya misimu minne nyuma tuliochukua ubingwa ndio hii. Haina cha kupoteza. Hii kamati sio ya mchezo. Kamati ndio iloleta kina Miquissone, kina Chama, ilomleta Onyango, ilomleta Kayata, ilomleta nani Mugalu, ilomleta Lali Bwale, ilomleta nani Mzamiru Yassin, ilomleta Kichuya, ndio ilomleta nani John Bocco, ilomleta Aishi Manula, ilomleta Shomari Kapombe, ilomleta Erasto Nyoni, Pascal Wawa, Gadiel Michael. Mbaya zaidi kamati hii ndio ilomleta Bernard Morrison, ikasababisha kesi. Alafu leo watu wanataka kesi na Simba. Unaweza kushinda kesi na Simba? Ulishindwa kwa Bernard Morrison, utaweza sasa hivi?
Bana ticha, kwa kumalizia, tiketi zimeanza kuuzwa. Neno lako kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa Jumapili.
Sitaki kumuona mshabiki ananunua tiketi Ijumaa au Jumamosi. Hili ndio agizo la GB 64. Kila mtu anunue tiketi yake sasa. Nataka nione mashine zile za Nkadi zinazidiwa nguvu. Umeelewa eh? Mashine za Nkadi zizidiwe nini? Nguvu na watu wa Simba. Nataka nione mitandao ya simu izidiwe nguvu. Tununue tiketi zetu haraka, 3000 ni hela ndogo sana kwa kwenda kuiona timu bora Timu ya Simba. Tusiwe kama wale kijani na njano mpaka wasubirie tajiri hapa Kigali aseme fungueni mageti. Sisi hatuna historia hiyo, na Simba siku akifanya hivyo bure, hakuna hata mwana Simba mmoja atakayekwenda uwanjani. Kuna jitu limekaa nje pale linapenda bure hatari, umeelewa? Ni jitu la Yanga. Yaani wao wakienda uwanjani, likiendaga uwanjani utalikuta limekaa nje kaa bwege vile, linavizia, linangojea gari ya injinia ikifika pale au garibu akifika, jamani haya fungua mageti, ndio naye linakimbia. Jamaa yangu mmoja anauza uza viatu, tena ana hela vizuri tu, lakini kwa sababu kacha ile ishamuingia ya kupenda vya bure, umeelewa? Matokeo yake hadi kwenye daladala ukipanda naye anamwambia konda wewe umestaafu. Yaani washazoea uwanjani kila kitu ataka stafu stafu. Umeelewa? Kwa hiyo wamezoea vya bure, sisi hakuna vya bure. Sisi tunatakiwa tununue tiketi zetu mpaka Alhamisi. Mwisho. Tunataka Nkadi atamke mwenyewe jamani, mashine zishamaliza. Ndio tunachokitaka sisi. Umeelewa eh?
Bana, shukrani sana Ticha.
Asante sana, na watu wa mikoani wanunue tiketi waje. Hii ni mtoko, ni sikukuu ya Simba. Njoo ione Simba yako. Simba sasa iko kwenye mashindano, ishamaliza pre-season. Pre-season ni mechi za ligi zote ilikuwa ni pre-season. Simba yote uliyoiona ilikuwa inacheza mpaka mechi ya mwisho na JKT ile ilikuwa bado. Tuko ndani ya wiki 12 za pre-season. Tumemaliza mechi ya kwanza, tumeanza wapi? Ubaya Ubwela umeanza wapi? Ubaya Ubwela hujauona, njoo uone Taifa Jumapili ndo kuna Ubaya Ubwela.
Na uambie saa 10.
Saa 10 mechi. Umeelewa eh? Yaani Ubaya Ubwela ndo unaanzia wapi? Umeanzia Libya, sasa unakuja kutimilika wapi? Yaani maiti tushatoka nayo kule. Umeelewa? Tumekuja nayo, tumekuja kuikavini, tunaizikia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo waje wana Simba tuje kuhudhuria mazishi ya huyu mtu.
Bana, shukrani sana Ticha.
Asante sana.